Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na mabalozi wanaokwenda kuiwakilisha Tanzania nje ya nchi na kusisitiza haja ya kwenda kuzitangaza fursa ya kujenga uchumi wa nchi ikiwemo sera ya uchumi wa bluu ambayo ndiyo dira ya uchumi wa Zanzibar. Leila Hamisi ana taarifa zaidi.
Mabalozi ambao walikutana nao Rais Dr. Mwinyi Ikulu Zanzibar na kufanya nao mazungumzo ni Balozi Anisa Mbega anayekwenda kuiwakilisha Tanzania nchini India, Balozi Togolani Edris Mavura anayekwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Korea ya Kusini na Balozi Innocent Shiyo anayekwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Ethiopia. Katika mazungumzo yake hayo, Rais Dr. Mwinyi aliwaeleza mabalozi hao kwamba nchi kama Korea ya Kusini imepiga hatua kwa kiasi kikubwa katika kuitumia bahari kama sehemu mojawapo ya kuimarisha uchumi wake, ikiwa ni pamoja na kuwa na viwanda vingi vya uvuvi, bandari na viwanda vya meli, hatua ambayo inaweza kusaidia katika kuendeleza sera ya uchumi wa buluu Zanzibar. Aidha, Rais Dr. Mwinyi alieleza haja kwa mabalozi hao kwenda kuitangaza Zanzibar kiutalii kutokana na vivutio vyake kadhaa vilivyopo, hasa kwa nchi za Korea ya Kusini na India ambako bado watalii wake wanaokuja kuitembelea Zanzibar hawajawa wengi.
Kama Korea Kusini ni watu mahiri sana katika mambo haya, kwa sababu ni watu ambao wana industry kubwa ya uvuvi, wana industry kubwa ya meli, wana industry kubwa ya masuala ya bandari. Kwa hiyo tukiweza kupata wawekezaji kutoka kule, lakini tukiweza kupata hata utaalamu, tutashukuru ili tuweze kunyanyua na sisi katika maeneo ya uchumi wa bluu.
Rais Dr. Mwinyi aliwaeleza mabalozi hao juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza uchumi wake kupitia ujenzi wa bandari ya kisasa ambayo itajumuisha shughuli mbalimbali ambapo pia inahitaji uwekezaji. Ameelezea mikakati iliyowekwa katika kuhakikisha inaijengea uwezo mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA iweze kufanya kazi ipaswavyo na kuwa kituo maalumu kinachotoa huduma zote za uwekezaji kwa muda mfupi. Nao mabalozi hao kwa upande wao walimuhakikishia Rais Dr. Mwinyi kuwa juhudi za makusudi watazichukua katika kuhakikisha wanatekeleza vyema majukumu aliyopewa na kuitumia fursa hiyo kutoa shukurani zao za dhati kwa rais kutokana na maelekezo aliyowapa.
Maelekezo ambayo umetupatia na tunaahidi kwamba tutayatekeleza, tutayazingatia. Tunafahamu juhudi kubwa ya serikali ambayo imekuwa ikiifanya kwa lengo la kutaka kuleta maendeleo kwa wananchi. Tunafahamu kwamba ni dhima kubwa sana ambayo iko mbele yetu na ni fursa ambayo sisi tumepewa.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu na kueleza haja kati ya Zanzibar na Kenya kuendeleza ushirikiano na uhusiano uliopo hasa katika sekta ya biashara na uwekezaji. Katika mazungumzo hayo, viongozi hao kwa pamoja walisisitiza umuhimu wa kushirikiana katika kuimarisha sekta hizo, hasa ikizingatiwa kwamba pande mbili hizo zina uhusiano mwema pamoja na kuwepo vyanzo vya mashirikiano katika sekta hizo za uchumi.
Tutakuwa tayari kushirikiana na wafanyabiashara wa upande wa kule, wawekezaji na serikali kwa ujumla, ili kuhimiza kuongeza biashara kati yetu.
Tukiangazia sana katika miradi ambayo imesukumwa ya uchumi wa bluu na kufuatilia sana katika bandari wanazotaka kujenga, industrial parks, inanitia moyo na Wakenya pia nyumbani kule wanasikia faraja.
Leila Hamisi, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.